Hii ni Global TV toka tarehe 11 ambayo ilikuwepo jana. Leo hii tarehe 12 tunaendelea kuangazia nyumba hii ambayo imekutwa na maswaibu iliyopo mkoani Arusha wilayani Arumeru, sehemu inaitwa kitongoji cha Vitendo huku Ngaramtoni, ambapo nyumba hii imekuwa ina kadhia ya kuungua moto vitu vilivyomo ndani. Yenyewe nyumba haiwaki moto, lakini vitu vilivyomo ndani ambapo wapangaji wanakaa vinakuwa vinaungua, ikiwemo magodoro pamoja na nguo. Sasa leo hii jeshi la uokoaji na zimamoto baada ya kupata taarifa hizi wamefika hapa kwa ajili na wenyewe kuendelea na zoezi lao kama wataalamu kuzuia janga hili la moto lisiendelee kuleta madhara kwa watu wanaoishi hapa. Tumsikilize kiongozi wa zimamoto kutoka jeshi la uzimamoto na uokoaji kutoka wilaya ya Arumeru ambaye yeye atatueleza ni kwa namna gani ambavyo amepata taarifa hizo na hatua gani inayochukuliwa kutokea hapa, ambapo unaona vitu viko nje kwa ajili ya watu wengine wanajiandaa kuondoka, wengine wakijiandaa kwamba kama itapatikana suluhu ya tatizo hili basi warejee na kuendelea kuishi maisha yao ya kawaida. Tumsikilize hapa.
Kwa majina naitwa Inspector Alhaji Awadhi Kimaro, ni mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Arumeru. Tulipata yani hii tukio, tumesikia limetokea tukio la moto kwenye vyombo vya habari, lakini hatukupata wito kama wito kupigiwa officially kama ofisi. Kwa hiyo kwa sababu mimi na dhamana ya kusimamia masuala ya zimamoto kwenye wilaya ya Arumeru, ikanibidi nije eneo la tukio niangalie chanzo ni nini na kuchukua taarifa mbalimbali ambazo zinatuhusu sisi kama ofisi ya zimamoto. Yeah.
Labda baada ya kufika umeelezwa moto ulikuwa namna gani na kuna hasara gani ambazo zimejitokeza kutokana na moto huo?
Kwa jinsi wanavyosema huu moto unawaka kwa namna mbalimbali, kwamba unaweza ukawaka kwenye chumba kimoja baadaye ukazima, ukawaka kwenye chumba kingine tena wakaenda wakanazima. Umeona? Kuna mabanda kule wanasema pia unawaka moto, wakienda wanazima. Kwa hiyo ni moto ambao unaonekana unawaka sehemu tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti, watu wanapokuwa wapo au hawapo.
Labda katika kwa namna ambavyo moto huo umeuelezea, kitaalamu unaitwa moto namna gani na huo unasababishwa na vitu gani?
Actually kwa sababu tuko kwenye uchunguzi, bado hatujamaliza uchunguzi wetu. Tutakapomaliza uchunguzi wetu tutasema kabisa moto huu umesababishwa na kitu gani. Ni mapema sana. Maana lazima tuchukue watu tuwahoji, lazima tuangalie na historia ya ile eneo, umeona? Ehe. Kwa hiyo hatuwezi tukatoa moja kwa moja kwamba chanzo cha moto huu ni nini, hapana.
Leo nimekuja kuzima moto na hautawaka tena kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Kama ulivyonituma kama nabii, moto hautawaka tena. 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 Hautawaka tena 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 tena.
Haya, tukarudishe vitu ndani sasa.
Hautawaka tena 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 tena. Nimeuzima, nimeuzima kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeuzima kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu na nimeuzima moto huu, haupo tena. Watoto wako watabaki salama salama salama. Amen. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Nani ana mashaka moto utawaka tena? Moto nimeuzima kwa jina la Yesu, hautawaka tena. Tena. Mungu awabariki sana. Kama una vitu vyako wewe rudisha ndani. Haitawaka tena. Haitawaka tena. Haitawaka tena. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kila mmoja arudishe vitu vyake ndani. Haitawaka tena. Mwisho. Mbarikiwe sana. Amen.
Sawa. Tutakufanyia interview kwenye gari. Yeye amekuja kwenye hii nyumba ambayo inakadhia kuwaka kwa moto. Tutueleza alipata wapi hizi taarifa na hapa alichokifanya ni nini?
Mimi na B namba 7 na taarifa hizi za moto huu, kwanza mimi nilipata kwenye mtandao tu nikaona, lakini nikawa nasema mbona niko hapa Ngaramtoni lakini sijapata taarifa ya kwamba kuna taharuki labda. Lakini baadaye tena nikaendelea tena kuona kwa siku ya pili, nikashangaa taarifa ile ile inarudia kwamba bado inaendelea. Kwa Kwa hiyo nikasema hebu acha na mimi nifike kwa sababu ni jirani, ili niweze kuona kinachoendelea. Lakini pia nifanye maombi kwa sababu si watu wanajitahidi kuzima hauzimiki. Sasa hapo ndio nikasema acha, maana inawezekana ni tukio la kiroho, mambo ya uchawi. Uchawi upo na unaweza kusababisha moto kuwaka, unaweza kusababisha mafuriko uchawi, unaweza kusababisha vimpunga, yani vitu vya ajabu ajabu uchawi. Kwa hiyo nikasema ngoja nifike pale, maana mimi ni mtu wa kiroho naye muamini Mungu, ili niweze kufanya chochote kwa jina la Yesu Kristo kunyamazisha moto huo ili watu waendelee na maisha. Ndio ilikuwa hivyo.
Tumeona unakuwa unamwaga mwaga vitu pale na kama unanyunyizia nyunyizia. Vile ni nini?
Hii hapa ni maji, ni maji ambayo na ya baraka, wengine wanasema ni maji ya baraka, ambayo pia huwa natumia kuwaombea watu. Mtu labda ana ugonjwa fulani, nikispray ule yale mashetani anaondoka saa hiyo hiyo. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Yesu ni maji ya uzima. Kwa haya maji nayaombea pale kwenye kanisa langu.
Hayo maji yanatengenezwaje haya?
Kuna ni kanisa langu karibia eka. Sasa madhabahu yenyewe tu ni kubwa, ni kama robo eka madhabahu, sehemu ya kuhubiria. Sasa ndani ya ile madhabahu chini ni kisima. Kwa hiyo mimi kwenye kisima ile ya Mungu aliniambia nitengeneze ile kisima ya Siloam au Bethsaida, ile ambao wagonjwa. Kwa hiyo pale kuna kuaga na maji naombea siku 7, siku ya 7 ambayo Jumapili watu wanachukua maji hiyo ni kwa ajili ya kuondoa, kwa sababu huyu ni shetani ndiye anawatishia watu wa Mungu. Kwa hiyo huo moto nimekuja kuuzima. Kwa hiyo na mimi nimekuja kama zimamoto wa kiroho. Si mnajua kuna ile nyingine walikuja wakazima. Okay. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuuzima kwa sababu kuna moto umewaka wa kichawi, wa kiroho. Na moto wa kiroho inatakiwa uzimwe na mtu mwenye zimamoto ya kiroho.
Kwa hiyo ikitokea imejirudia labda
Haitajirudia, haitokei. Leo ndio mwisho wa huo moto, hautawaka tena kabisa. Kwanza labda uwake kwa huyo ambaye amewasha. Na mimi ni nabii naujua, lakini sitaki niseme jina la mtu kwa sababu mimi nimeshajua hapa. Yeah, mimi ni nabii maarufu kwa kuona. Kwa hiyo nikisema maana yake tafrani inazidi, badala ni taharuki inazidi. Kwa hiyo ninachofanya mimi na uzima. Yeah, nakuja kuzima watu wakae salama.
Hii ni Global TV ambayo mara zote imekuwa kuletea exclusive update za habari mbalimbali. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, bado tuko hapa maeneo ya Ngaramtoni, kitongoji cha Vitendo, wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa ajili ya kufuatilia taarifa hii hadi tuone mwisho wake kama utaisha vizuri. Naitwa Korumba na Skole Babas. Follow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali, na hii ni Global TV Online.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kila unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.